Ukoo wa maskini kabisa, ukoo usiojua hata kunywa chai. Kuna wengine mmezaliwa kwenye sehemu zenye uwezo uwezo, lakini wengine mmetoka kwenye familia ambazo hata chai mlikuwa hamjui. Chai asubuhi ni kiporo cha ugali. Mungu ana madai kwako. Jamani, amini. Na anakumbuka alikutoa wapi, anaelewa kwamba huyu hali yake ilikuwa ni mbaya kabisa. Mungu ana madai. Wewe ulitoka kwenye ukoo mbovu kabisa, ukapata neema, ulipoolewa tu maisha yakachanua. Mungu ana madai. Jamani, amini. Hata tunapoolewa walikuwa wanasema jamani, wanamfundisha hata anaye kuoa, wanasema unambeba mwenyewe wewe, hata kusugua miguu hajui. Lakini jamani anasema atajua huko huko mbele, atajua huko huko mbele. Mungu ana madai. Jamani, amini. Wewe mwingine ulianza maisha ya ndoa magumu kabisa kama kina sisi, huna chochote, Mungu akakufanikishia hapo katikati. Ana madai. Jamani, amina. Mtikise jirani yako, mwambie Mungu ana madai juu yako. Wewe ulikuwa mgonjwa, kisa cha kuja kwa Yesu ilikuwa ni kuumwa, amekuponya sasa ni mzima. Vile vitu vilikuwa vinatembea mwilini havitembei tena. Ana madai juu yako. Ana madai. Kwa hiyo tunaposema unapofanikiwa ufanye nini, elewa hilo la kwanza, Mungu ana madai. Na nimezungumza katika mahubiri yangu yote kwamba wenyewe unajua kama mtu ulimpokea kutoka mkoani, wewe ndio ulimpokea, amekuja hapa mpaka unaona aibu hata kumtambulisha kwa majirani, ukamsaidia saidia akakaa kwako, baadaye mambo yakakaa sawa. Baadaye mambo yakakaa sawa. Alafu baadaye ukishaanza kusema mimi nimeenda kumchukua Ubungo, alikuwa hata kuvuka kwenye mataa hawezi. Ukishaona maneno haya yanazungumzwa, unajua kuna tatizo limefanya nini, limetokea. Unavuka mataa unafanya hivi. Kuna mmoja alivuka hivi akaona imeshindikana, kila akitaka kuvuka anaona hapa anagongwa. Wala alipopita kiwete akasema kumbe hapa ili upite salama uwe kiwete. Na yeye akakaa akaanza kupita kama kiwete. Alipofika katikati anaona gari inakuja huko, haamini itasimama pale, pana alama za kuvuka. Kiwete wa mjini kavuka hapo hapo. Yeye anaelewa hapa ni kivuko hapo. Sasa yeye kafanya hivi kashindwa, kafanya hivi kashindwa, akasema hapa ili nivuke salama niwe kiwete. Akajinyong'onyeza miguu akakaa, akaanza kutambaa. Kufika katikati kuangalia hivi, gari inakuja imechochea, kwa hajaamini itafunga breki. Akanyanyuka akarudi. Nisema watoto wanaweza kafanikiwa wakawaacha wazazi hawajafanikiwa. Wazazi wakawa sio sehemu ya mafanikio yale. Mlimuona Mwombe Dula anavyoongea siku hapo? Anaongea kama waziri wa mambo ya ndani. Kifua ana, yani yuko mjasiri. Kwa nini? Nilichoelewa mimi, mafanikio ya watoto ni sehemu kwa mama yao. Jamani, amini. Na Mungu yuko hivyo hivyo. Na Mungu hivyo ana watoto ambao hafaidi chochote kwao. Chochote. Wamefanikiwa lakini ndio hivyo, wanaunga ndege juu kwa juu, wanabadilisha safari angani, lakini hapati chochote. Sasa nakueleza mtu wa Mungu, ukitaka uone mafanikio, endelea mafanikio yako Mungu apate. Jamani, amini. Maana nyingine ya usimsahau Mungu tukisema maana yake uwe na muda na maombi. Maombi ni mawasiliano yetu na Mungu. Bado uwe na muda wa kuongea naye. Hao watu naona wanasema huyu ni mleta mwenyewe mjini, sasa amenigeuka. Mara nyingi wao wanakuwa wamekata mawasiliano. Niliwatolea mfano. Mimi baba mara nyingi alikuwa ananilaumu sio mara moja. Anasema naweza akanipigia simu nikamwambia baba niko mahali pabaya naendesha gari. Siku ya nne naambia nikifika mahali pazuri nitakupigia, hapo sijampigia. Siku ya nne akinipigia ananiambia bado uko mahali pabaya mwanangu. Bado uko mahali pabaya. Au nitakupigia. Alafu nashusha. Au niko madhabahuni. Siku nyingine hapo madhabahuni inaonekana huwa hutoki. Kuna kitu kinadaiwa hapo. Kuna kitu kinadaiwa hapo. Mawasiliano. Sasa wewe ni mzazi, hata mimi na majukumu mengi sawa, na kitu kingine naweza kujifanya zaidi ya maneno kwa baba. Lakini Mungu anadai mahusiano yetu sisi na yeye katika mazungumzo kwenye maombi. Anataka bado uonyeshe, unamwambia Bwana, nimeamka alfajiri hii na kuhitaji wewe unisaidie katika biashara yangu, unisaidie katika safari yangu. Kwa neno usimsahau Mungu, manake uwe na muda na maombi. Maana nyingine, usisahau upaji wake, jinsi alivyokusaidia katika maisha yako, kwamba hapa ni Mungu ndiye aliyenipa hiki, ndicho alichofanya. Ndani ya Usisahau upaji wa Mungu, kwamba Mungu ndio mpaji, ndio provider wangu aliyenisaidia nifike hapa nilipofika.